To my channel. And also press this bell icon.
Tatu wali gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida. Ni kweli jana, afu jana nilipata hitilafu kidogo, nikafikiri mpira usitauona. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia afya njema, nikafika kwa wakati. Tumekuja kwenye maeneo yetu tukaburudika sana. Ukweli ni kwamba mashindano haya sasa ndio mahala petu. Mashindano ndio mahala petu. Kila mtu huwa analinga kwenye sehemu anayemudu. Mimi huku ndo kwangu, kwenye mashindano ya kafu, klabu bingwa ama shirikisho. Sasa niko shirikisho, mimi niko vizuri. Niko vizuri. Na pointi 3 bado 6 na neema zitapatikana. Wala shida hamna.
Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo kimbinu kwa Fadlu Davids pamoja na mwalimu wa Bravos
Niwashukuru wachezaji, mashabiki, lakini kikubwa Genius David Fadlu ni mwalimu aliye bora, ni mtu ambaye anajua mbinu nyingi za kuweza kuangalia. Na nilijua mechi ya jana itakuwa ngumu sana. Jafet nilijua ile itakuwa ni ngumu mno. Kwa sababu katoka ndugu yangu kupoteza, hawezi kukubaliana hali kwamba yeye kashachoka, kwamba huku yeye sio kwake, katumia nguvu kubwa, haitaka kuharibu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwalimu David ni mwalimu bora kabisa. Ana vijana ambao amewatengeneza, amewaandaa kweli kwenye ile mechi na tumeona ushindani uliokuwepo. Lakini kikubwa katika klabu bingwa, kikubwa katika shirikisho, kikubwa katika UEFA, kwanza nyumbani kwako kupata pointi 3. Kwa namna yote utakavyoweza kutengeneza wewe, kwamba lazima pointi 3 zifanyeje?
patikana
Zipatikane pointi 3. Hapa mambo mengine yatakuwa mengineyo ya kuweza kuzungumza, lakini washukuru wachezaji, hasa Spider nimpe sifa nyingi zaidi kwamba ana uhakika kumweka golikipa namba 1 wa Tanzania katika national team, kumsubiria kujifunza kwake. Jana kuna vitu vingi kama Heshima Nuru kuweza kusoma, amesoma kwa Spider. Kuna vitu vingi amevionyesha, vitu bora kabisa. Ndio maana yule anaitwa professional goalkeeper. Sina mashaka.
kwa Pimpin Kamara.
Sina mashaka. Sina mashaka hata kidogo kwamba mtu aliyemleta alikuwa na jicho sahihi la kustahili kucheza klabu kubwa kama Simba Sports Club.
Hem, niambie hali uliokuwa nayo wakati mwamuzi anapuliza kipenga na kuonyesha kwamba hili ni tuta linafunikwa na ni faida kwa Bravos kuitumia nafasi hiyo.
Ndani ya dakika 90 kama wewe mwanamchezo lazima yote utegemee utayapata. Yote ndani ya dakika 90, kwa sababu mistake goalkeeper au beki kufanya ni vitu vya kawaida kwenye mchezo. Watu wanagongana na wale ndio walikuja na mpira wa aina hiyo, na wao pia wanataka, kwa sababu Angola imepotea muda mrefu nao wanataka kujirudisha pia. Kwamba namna gani wanaweza kujirudisha. Kwanza moja, wana hamasa kubwa kwamba national team yao imesha qualify kwenda AFCON. Na pia kwenye vilabu vyao walivyokuwa navyo bado wanataka kupambana kuona namna gani wataweza kusurvive. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaziangalia ushindani. Shirikisho nilikwambia itakuwa na msisimko mkubwa zaidi. Itakuwa na msisimko mkubwa zaidi.
Kwa nini iwe na msisimko mkubwa?
Kwa sababu kuna timu moja yenye mvuto zaidi katika bara la Afrika inayopendwa zaidi kwenye mashindano haya. Brother, jana umeangalia kati ya Africans watu waliwasha TV mapema saa 10 kuangalia mechi kwanza ya Simba Sports Club. Na kweli watu wameenjoy, wamestarehe.
Takwimu zisizo rasmi sasa hizo ambazo unazitoa hapa.
Shida yako wewe ufuatilii, shida yako wewe unakaa sehemu moja kutafuta habari na kutuhabarisha na wapo kuwapa vitu vinavyojiri katika uwanja wa Taifa. Lakini sisi tunakaa kutafuta ile takwimu, tayari yote tunayapata.
Yaani klabu bingwa umeiacha, walioko kule umewasahau, ila umeona wenye mvuto peke yake ni
Kwa sababu watu wanajua kwamba kule kuna Al Ahly ndio mwenye mvuto kama Simba Sports Club, huku kuna Simba Sports wamegawana. Kwa hiyo upande ule upo, lakini upande wanaotazama sana. Hata jana ungeweza kuwasikiliza wachambuzi baada ya game ya nini wale kundi la Simba ni Fox pamoja na Constantino wale.
Constantine.
Baada ya kuisha, wachambuzi wakawa wanajaribu nchi mbalimbali kusema kwamba Simba Sports Club kama hataweza kuchukua kombe hiki cha shirikisho mwaka 2025 hatachukua tena.
Wachambuzi hao
Hatachukua tena. Sababu tayari maji yanaanza sana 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 brother, ukishakuwa katika pot 1 watu lazima wakutazame, kwa sababu wewe miongoni mwa mtu anayetakiwa kuchukua ubingwa ni wewe.
kama unafuatilia sana hatari sana.
Kwa hiyo mimi nishukuru tu kwamba namna gani mwalimu alivyoweza kutengeneza timu yetu, namna gani azidi kuitengeneza, kwa sababu hii tupo ndani ya surprise kwamba mategemeo tuliyokuwa nayo yalikuwa ya mwakani, lakini ameturudisha ghafla.
Kwenye mawazo kwamba sasa sisi kuna uwezo kujitanua.
Vipi kuhusu nafasi ambazo zimepatikana na zimeshindwa kutumika?
Ni jambo la kawaida kwenye mpira Jafet. Ni jambo la kawaida kwenye mpira, inatokea duniani kote. Tunaona kwamba against goalkeeper na striker na anashindwa, lakini tunaangalia tu kwamba ni namna gani Simba alikuwa anaweza kutengeneza zile nafasi. Ni namna gani Simba alikuwa anaweza kutengeneza nafasi na kuweza kulifikia lile goli, ni namna gani alikuwa anaweza kuweza kujilinda na kuweza kupata alama tatu. Haya mambo ya kukosa nafasi Jafet yanatokea duniani kote, tunaona. Wachezaji wakubwa kabisa duniani tunaona watu mmeinuka, lakini anakwenda anakosa. Haya ni ya kawaida, lakini kikubwa ni namna gani ulivyopata alama tatu. Basi mambo mengine
Dua yako iliambatana na wimbo wa taifa wa Tanzania, Mungu ibariki Afrika, kwa Florent Ibenge kuondoka na alama tatu. Umefurahi zaidi mara baada ya kuona kwamba Young Africans wanapoteza mchezo ambao walikuwa wanahitaji alama tatu kuianza safari yao vyema hatua ya makundi klabu bingwa Afrika?
Sitaki kupata dhambi kwa Mungu. Nikisema sijafurahi nitakuwa namuongopea Mwenyezi Mungu, wakati Mwenyezi Mungu anajua nimefurahi sana na nilikuahidi. Nimefurahi mno. Nimefurahi mno.
Abduli anakuja.
Unajua Abdul, kwa nini nimefurahi?
Abduli yuko wapi?
Unajua sisi tunaita siasa sana kwenye mpira. Sisi tumekuwa watu wa porojo sana kwenye mpira. Kufuata misingi sahihi ya mpira tunaacha. Jafeti, Gamondi amepeleka ripoti kwa viongozi wa Yanga kwenye usajili. Jamani, nina beki tatu. Mimi na beki tatu tu. Nina Baka, nina Jobu na Mwamnyeto. Hivi imetokea bahati mbaya hawa wachezaji wakapata kadi au wakapata injury. Ni nani mbadala? Nipeni beki. Kwa sababu timu ni ya injinia. Na wameshaanza maandamano, injinia hamtaki. Hamtaki tena injinia.
Wapi hapo tena?
Wanasema amekuwa Mungu mtu, anachoamua yeye katika Yanga lazima kinafanyika. Gamondi anakwenda kumwambia unakwenda kuniletea Baleke, unakwenda kuniletea Chama, unakwenda kuniletea Dube, si mahitaji yangu. Mimi nahitaji safu ya nyuma, safu ya ulinzi.
Ya ulinzi
Ikitokea katika mpira hii ligi tuna klabu bingwa, tuna ligi NBC, inakuwaje?
na shirikisho ya ndani pia tunayo.
Anakwenda Azam, anakwenda kuweka chuma, mtu anachukua kadi nyekundu. Huyu ana kadi za njano. Tunakwenda na Tabora. Yanga anakwenda kufa goli tatu. Unamwambia mwalimu njoo kwenye kikao tuongee. Ungekuwa Jafet tutaenda?
Siwezi.
Ndio kilichomuondoa Gamondi, alikataa kwenda, akamwambia nakuja kueleza nini wakati ripoti mnayo niisha wapeni. Haya niliyoeleza mapema yametokea.
Kwa kumbe sababu ilikuwa hivyo. Unajua na Yanga wanatafuta sababu kwa nini ameondoka.
Sasa kitakwimu Gamondi unamuondoa kwa sababu gani Yanga? Hakupeleka group stage, hakupa ubingwa. Timu bado iko katika nafasi ya pili kwenye NBC. Unamtoaje mwalimu? Kwa hiyo Gamondi anaonekana utovu wa nidhamu kwa sababu kamkatalia injinia, anajua injinia hii habari ikitoka nitazalilika. Ripoti nimepewa. Alafu leo unaniita kwenye kikao nije niongee, nakuja kuongea kitu gani? Ripoti unayo. Haya niliyokueleza ndio yametokea leo. Kwa hiyo mimi kama nikuita kwenye mkutano kasome ripoti yangu. Mwanaume kaenda kumuondoa. Anakwenda kumuondoa na mleta mwalimu ambaye hajui chochote, bora mimi Masatu na unafuu kuliko yule mwalimu aliyekuja. Ana njaa kubwa sana. Blaza, unakuwa no, Ramos mimi na unafuu labda kwa sababu ya rangi yake.
Usimkosee heshima Ramos. Anakuzidi taaluma, anakuzidi taaluma, anakuzidi taaluma.
Jana kavaa suti kwa ajili ya kutaka kushangilia goli, wakati juzi kushangilia magoli wakati timu haijai train. Umekuja kwenye timu mpya inakaribiwa na mashindano ya ndani ya nchi ya ligi. Inakwenda kwenye klabu bingwa barani Afrika. Unakuja kuleta leo. Kitu kipi kinachotakiwa kifanyike? Tafuta hata mechi ya mitaani uwaone wachezaji ya friend match, uone wachezaji alifanya.
Akufanya
Wachezaji anajua uwezo wao ukoje.
anajua kwa kuutazama.
Wametoka Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo. Hawa wachezaji akili yao iko vizuri? Mwalimu kafanya hilo? Au Yanga hakumwambia mwalimu kumpa ripoti kwamba timu yetu imefungwa mechi mbili mfululizo, hawa wachezaji hawako vizuri. Tunafanyaje mwalimu? Walimpa ripoti?
Ripoti lazima apewe, hakuna mwalimu
Hasa kama alipewa hakufanya, alivaa suti ya nini kwenda kushangilia na kufunga tai kwenda kwenye timu ambayo ni mbovu, hakuiandaa? Alienda kufanya nini?
Kutimiza majukumu yake.
Kwa sababu angejua kuna mwalimu msaidizi Yanga angebaki, kulikuwa na unafuu. Ndio maana injinia watu wanaanza kumwambia kwamba wewe unaoleta umungu mtu wako haufai. Angemwacha mwalimu msaidizi. Bora angekuja kumuongoza mwalimu mgeni. Angekaa jukwaani akimwambia acha mwalimu msaidizi afanye kazi yake, mimi nione. Kwa sababu umekuja kwenye timu ndani ya wiki mbili, hata friend match umeshindwa kuita.
Kwa kupotea Young Africans kupoteza mchezo ule, lawama hasa zinaelekezwa kwa
Ni injinia na mwalimu wake.
Wala hili wala wote ili wana Yanga walizungumza kwa mapana kwamba kati ya mwalimu na injinia. Kwa nini kumpa ripoti kwamba sisi tumetoka kupoteza mechi mbili mfululizo, wachezaji wetu hawako vizuri. Mwalimu unatusaidiaje katika hili? Mwalimu angeita friend match, hata angetuomba sio tu stesheni ili aone wachezaji wa Yanga namna gani walivyo. Lakini maskini wa Mungu na yeye anakwenda anaenda kitambaa cheupe na wachezaji wake naye.
Ramovic au nani?
Kumbe wanafanyaje?
Kitambaa cheupe tena.
Sasa akafanyaje? Ndio kwenye starehe wanapokwenda wachezaji wake, sasa watampeleka wapi?
Walienda kwenye
Blaza, Yanga wanajaribu kutumia nguvu zaidi kuweza kuitoa Simba, lakini haiwezekani. Simba kaweka mizizi sahihi na mfundishe ni sahihi ya mpira wa miguu Tanzania. Simba kumtoa alipo ni ngumu, kwa sababu ndivyo Simba alivyoumbwa, ndivyo alivyozaliwa. Huwezi kumuondoa mwalimu katikati ya mashindano makubwa nayo. Wangesubiri dirisha dogo, kulikuwa na ubaya gani?
wakaenda na huyu waliokuwa naye.
Wangeenda na Gamondi mpaka dirisha dogo linafika, namwambia ndugu yangu, basi wewe nenda Argentina, au tafute mtu mwingine.
Kwa mwelekeo ambao ulikuwa unautazama wa matokeo ambayo alikuwa anapata Miguel Gamondi, pengine labda unadhani walikuwa na wasiwasi wa kutokufikia mafanikio ambayo walikuwa wanahitaji kuyafikia kwa msimu huu?
Mengine tuweze kuyasema sana ndani ya media, lakini timu ya Yanga wameharibu wenyewe na hili litawagharimu sana. Itakuwa Yanga sasa hivi ni kufukuza timu nzima waanze upya. Lakini kwa kawaida kuitengeneza ile irudi kwenye chati ile ni ngumu sana blaza. Ni ngumu sana.
Kuna jamaa mmoja mitandaoni huko anaonekana akinong'ona kwamba anawadai na kama hawatomlipa basi
Ni ngumu. Hiyo ni kazi yao. Lakini kikubwa zaidi ni kuambie Jafeti, sisi nitawastua eti nitawastua ni waache.
Usitoe kodi.
Nisitoe kodi.
Usitoe kodi.
nini hicho ambacho unataka kuwashtua?
Narudia tena. Narudia tena. Niache.
Kaka, jirani yako yule unaacha angamie.
Lakini ngoja ni wamenikataza, ngoja niache upo. Lakini blaza, acha niitoe hii kodi.
Uvumilivu hujaujua.
Umenishinda. Acha nitoe kodi.
Friji limeshindwa kugandisha.
Na ninavyojua hawawezi. Blaza, mafanikio yote ya Yanga yamepelekwa na Haji Manara. Nisikize mimi nakwambia.
Kivipi?
Haji Manara amekwenda kupeleka, yani kupeleka taaluma yake ndani ya Yanga, wakaona Haji Manara kamaliza, ngoja tumtoe Haji. Wamemtoa Haji, wanaanza kurudi walikotoka.
Yaani taaluma ya Haji kwenye mafanikio ya Young Africa inahusika vipi mzee Masatu?
Ndio Yanga Haji anakwenda Yanga anabeba ubingwa. Yanga anakwenda kucheza fainali ya shirikisho. Yanga amerudi amekwenda kucheza robo. Yanga amekwenda kucheza ubingwa. Kaona sasa Haji kamaliza. Mwalimu yote wa karate afundishi staili zote zikaisha. Anajua mwalimu anaweza akageuka. Lazima baki na staili yake moja kujilinda. Sasa Haji akamwambia, niliowaeleza mnajua nimefika mwisho.
Mwanafunzi anaweza akageuka.
Sasa naishia hapa nakata namba. So mwambie
Yaani kwamba msaada wake ilikuwa ni kuhamisha kodi zile alizokuwa anazifahamu kutoka Simba au ni
Haji ni mtu wa mpira, Haji ni mtu wa mpira. Angalia hata slogan yake. Sawa? Do or die na Dube Day. Iko wapi yenye spirit ya kuweza kushinda katika kauli hizo?
Kumbe hadi kauli walipishana.
Haji anawaambia watu leo do or die. Tunakwenda kufa na kupona uwanjani. Alafu kuna mtu anakuja msemaji anawaambia leo ni Dube Day.
Dube Day.
Spirit ya kupambana kati ya maneno mawili hayo, kwenye maneno ya kupambana ni yapi? Do or die au Dube Day?
Hii ni kupambana mpone au mfe.
Ndio nimekuambiaje, waende wakamwombe msamaha. Tena injinia mwenyewe aende akamwombe msamaha Haji.
Kumbe kuna kodi ambazo huwa anawasaidia.
Yule mtu wa mpira anajua, sikatoka sehemu yenye mpira. Haji katoka kwenye chuo cha mpira, katoka Simba Sports Club kwa watu wa mpira.
Kwa hiyo anakaa kwenye nini hizi zinazosikika kamati za ufundi za nje ya uwanja.
Elimu yake tu anajua kwamba nyinyi hapo mkienda hivi mtapuyanga. Angekuwa Haji asingemuondoa mwalimu, angewaambia mtapotea. Sio, unaelewa? Mtapotea
Kwa hiyo kwa upande mwingine alikuwa ni mshauri.
sana tu. Jamaa amewasaidia mambo mengi sana. Binadamu ana shukrani tu. Binadamu ana shukrani.
Hana shukrani.
Sasa akaa pembeni anacheka ndugu yangu yule. Kaambia sasa nendeni. Sio unajua mnajua. Sasa Yanga wanarudi walikotoka, kwenye asili yao ndio wanaelekea.
Ili Awe kinara katika kundi A alilopo, afike hatua ya robo finali. Kipi hasa kinatakiwa kizingatiwe kwa mwalimu Fadlu Davids, lakini kwa kikosi chake wanaume ambao wanashuka dimbani kuvuja jasho kwa ajili ya kuwapa furaha wanachama na mashabiki wa Simba Sports?
Mwenyezi Mungu anisamehe kwa hili nalolisema, sio simaanishi kama nakufuru. Na simaanishi kama nakufuru kama ndugu zangu walivyokufuru. Habari ya robo finali sio story tena kwa Simba, sio jambo la kujadili. Jafeti, wewe njoo niulize kuhusu nusu finali. Unanielewa? Robo finali hii sio story tena. Wewe njoo tuzungumze kwenye nini? Kwenye nusu finali.
Nusu finali.
Robo mimi ni maisha yangu. Kwa sababu kupata pointi 9 Dar es Salaam ni lazima. Na tayari kundi lishaanza kujichekecha. Hawa wawili tayari pointi hawana. Unanielewa? Wanaume wawili wana pointi ngapi? 3-3. Unanielewa? Simba na Safiri. Si ndio? Mimi kule kupata pointi moja au kushinda ni kitu kwa mechi nilizoziona jana. Ni kawaida kabisa kwamba mimi sina mashaka yote. Wewe njoo tuzungumze habari ya nusu finali, Simba naendaje kutoka kwenye robo. Lakini kwenye robo finali hiyo pointi 9 au pointi 7 hiyo sio story kwa Simba tena hiyo.
Wana Simba unawaambia nini wanaokutazama hivi sasa?
Ndugu yangu nirudi alivyosema Ahmed Ally, ni mpambanaji na ndio sauti yetu na ndio kiunganishi chetu na uongozi wa klabu ya Simba. Hizi tiketi kuuza wiki moja, tuachane na hii swala hili. Hali ya mfumo wa kimaisha unafahamika Tanzania, lakini kikubwa tiketi wao wanatangaza mapema. Ndani ya wiki mbili tununue tiketi, hata kama tunafanya hamasa ya ndani ya siku tatu. Au sio? Ndani ya siku tatu inakuwa kila mtu kashanunua tiketi, hakuna shida. Lakini kikubwa kwamba wana Simba tuwaombe dua vijana wetu, wachezaji wetu wakae kwenye upambanaji huu na akili yao ikae hivi hivi ilivyo. Nina imani wana vitu. Nikiangalia tarehe 15 ya Disemba inakwenda kuongeza kitu Simba kikubwa sana.
15 tarehe.
Inakwenda kuongeza kama ilikuwa na nyuklia, sasa inaenda kuweka atomic,
Mauaji
mauaji makubwa. Kwa hiyo ndio maana mwalimu anazidi kutengeneza timu yake vizuri. Walimcheka hapa, kacheza na KMC, kaenda kuomba mechi na Pamba. Watu wanamuona kama anafanya, lakini alikuwa kwenye maandalizi mazuri. Unaweza tunakuta tunakutana na timu kwa sababu anajua mashindano ya kafu ni makubwa, kila timu inajiandaa, kila mtu hataki kupoteza, kila mtu anataka aende mbele. Kule kuna hela, si unaelewa? Kila hatua ukienda kuna hela. Sasa hivi umechukua dola 600,000, ukiingia unachukua dola 120,000, mambo yanaendelea. Unaelewa? Milioni mpaka unakwenda na rafiki karibu na ndio kwenye hela. Kwa kila timu yenye ambayo ina kiu ya kuweza kuwa na mafanikio inajitengeneza. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wawe na afya njema, wazidi kupambana.
mimi nikushukuru sana.
Wanakwenda Algeria, wanakwenda wapi?
Algeria.
Tutaweka hasa tukisafiri nao sikiliza, hiyo ni nzuri, acha tusafiri nao. Unasikia? Ndio tutajua kwamba sisi ni wanaume, kwamba sisi Afrika hii tunaijua zaidi kuliko wao. Na nielewa? Na wakati wa kupanda ndege tutapanda nao tena wote kurudi. Si ya serikali. Hakuna cha pazia. Mle ndani si kuna njia mle. Wao watakaa kushoto, sisi tutakaa kulia.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. So wanasafiri wazee wale. Hata safiri tutaona. Tena limekuwa jambo jema kabisa. Limekuwa jambo jema kabisa la kusafiri nao ndege moja. Watakubali lakini?
Sijajua sasa kama watakubali au watakataa.
Watakubali? Wameshaanza kulia kwenye mitandao sasa hivi. Jamani tuoneeni huruma. Tufanye nini? Mtoto mkaidi adhabu yake ni kali. Na mimi na imani Yanga sijui kama anaweza kubali kupanda ndege na sisi.
Tuweke nukta hapo mzee Masatu.
Nafurahi sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.
Pamoja sana.